Endaramasika yanda. Rekosika inda mama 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 mama. Riposeketere masayanda. Indaramasika yanda mama mama mama. Ekoseketere mama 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 mama. Jesus, Jesus, Jesus. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa.
Ni kitu kinatoka ndani. Kama usipojua matendo ya Mungu kwenye maisha yako, huwezi kutoa ibada ndani. Kama utakumbuka mahali Mungu alipokutoa, kama utakumbuka vile alivyokushika mkono, kama utakumbuka umbali aliyotembea na wewe, utaweza kumsifu na kumwabudu katika roho na kweli. Ndio maana Biblia inasema Mungu anawatafuta wamwabudu halisi. Sasa hivi amekaa kwenye kiti cha enzi, anatazama mkesha, wala angalii mahitaji tuliyoingia nayo, anaangalia kwanza ibada inayotoka ndani, maana hitaji lake ni ibada ya mtu, sio mahitaji yetu. Mara nyingi tunakuja kwenye ibada kama hizi ili Mungu atupe magari, atupe nyumba, atupe ndoa. Tunasahau kumpa Mungu hitaji la moyo wake. Katika vitu Mungu amekosa ni kuabudiwa. Ndio maana alikuumba kwa sura na mfano ili umwabudu. Ndio maana wakati wa kuabudu siwezi kuangalia nani anafanya nini, siwezi kuangalia nani anagusa nini, siwezi kuangalia nani anatembea wapi. Ninauangalia tu uwepo wa Bwana, ninaangalia tu kiti cha rehema, ninaangalia tu fadhili za Bwana, ninaangalia tu pendo la Bwana, ninauangalia msalaba, ninaiangalia damu ya Yesu, ninaliangalia pendo la Yesu aliponitoa, aliponikirimia repasika yanda baba. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, hey Baba. Bwana, ninakumbuka fadhili zako maishani mwangu. Hata kama kila mtu asipoelewa, mimi naelewa. Mimi naelewa ulipoyatoa maisha yangu. Mimi naelewa kile kichaka ulichonitoa. Mimi naelewa yale madeni ulionilipia. Mimi naelewa thamani ya wokovu ulionipatia. Na sina sadaka nyingine ya kukupa zaidi ya sifa zangu. Umesema unapendezwa na sifa za watoto wako. Bwana, ndio sadaka yangu usiku wa leo. Ninaungana mamilioni ya watakatifu kuikuinulia mikono yangu, hata kama hujajibu sana nilivyokuomba, hata kama nimekuja hapa bila kula, hata kama nimetembea kwa mguu, lakini Mungu, pokea sifa, pokea sifa. Inua tu mikono yako juu, mwambie Bwana, pokea sifa. Ni neema ya Mungu peke yake. Kwa mtumishi wa Mungu, barikiwe sana kwa kukubali hichi kipawa kitumike kwenye hii madhabahu ambayo Mungu amekupanda, na wote ambao pia wameshiriki kwenye ibada hii kuiandaa. Mungu awabariki sana sana sana. Tunamshukuru Mungu kwa jioni nyingine nzuri kabisa ambayo Mungu ametupatia, na Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Kama unaandika, andika shinda majaribu. Shinda nini? Niangalie usoni, sema shinda majaribu. Ongea tena kwa nguvu. Tena. Nani hapa ambaye hajawahi kukutana na jaribu? Hujawahi kukutana na jaribu kabisa. Hujawahi. Yaani wewe kwanza umezaliwa unasikia tu majaribu, majaribu. Haujawahi kukutana na jaribu. Hebu nyosha mkono wako juu. Kuna watu hawajawahi jamani. Wewe ndio ushakutana na majaribu wewe. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha? Wangapi wanapenda majaribu? Hutakiwi kuyapenda by the way. Sio kitu kizuri. Mwambie mwenzako sio kitu kizuri. Sio kitu, lakini ana nguvu. Sema ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu ile cha Yakobo, Yakobo mlango ule wa kwanza.
Waraka Yakobo
Mlango wa kwanza mstari ule kuanzia wa 3 pale.
Kuanzia mstari wa 3. Mkifahamu ya kuwa
Mkifahamu ya kuwa
kujaribiwa kwa imani yenu.
Sema kujaribiwa kwa imani yangu. Ongea tena.
Huleta saburi.
Saburi ni kama vile uvumilivu. Sema uvumilivu.
Mstari wa 4. Saburi na iwe na kazi kamilifu.
Saburi na iwe na kazi kamilifu, kazi kamilifu, kazi kamilifu. Ai.
Mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Kabla hujaendelea nianzie kwanza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mnavyojiuliza, kwa sababu sikiliza nikwambie, ukisoma kitabu cha Ayubu kuanzia ule mstari wa kwanza pale mstari wa 3, anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa anaitwa Ayubu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mcha Mungu. Sema mcha Mungu. Sema mcha Mungu. Kuna mtu anaelewa? Alikuwa mcha Mungu. Ukisoma unaona kwamba anasema siku moja shetani akatokea katika kusanyiko la wacha Mungu. Kumbe shetani anatokeaga. Sema kumbe shetani anatokeaga. Yaani wamekusanyika watoto wa Mungu, malaika, viumbe vya mbinguni. Shetani huyo, sema huyo kaingia. Kama anavyoweza kuingia mjengoni kwa habari ya maisha yako. Haleluya. Mungu ambaye shetani, unafanya nini hapa wewe? Akasema Bwana, nilikuwa nazunguka zunguka huku na huko. Sema nazunguka zunguka. Namwangalia Rebeka, vipi Rebeka? Anaendeleaje Rebeka? Nikitoka naenda kwa Doto naangalia vipi? Naingia huku, anazungukaga. Anazunguka. Akimtafuta mtu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 10:10, mwivi ajili ya chinje na kuiba, ila mimi nimekuja ili muwe na uzima tena muwe nao. Kuna mtu ananielewa? Sasa Mungu akamwambia shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Mama niangalie usoni. Umemwona mtumishi wangu? Kwa sababu kipindi hicho Ayubu peke yake ndo alikuwa anamcha Mungu. Dunia nzima kulikuwa hakuna mtu mwingine alikuwa na Mungu kwa kipindi hicho. Unanielewa? Mungu akawa anajivunia, umemwona Lightness amevaa vazi lake. Umemuona nani huyo? Umemuona? Yaani inafika mahali Mungu anajibusti. Unamwona mwanamke mwenye jasiri ambaye haogopi. Nimemuona. Sema nimemuona. Mwambie kuna saa shetani anakuonaga wewe. Mungu akasema kwa sababu sina mtu, yani sina mtu nayejivunia duniani. Akipiga bezi gitaa, mbingu zinasimama. Akikaa kwenye kinanda, rapaseketere mama. Umemwona Doto wewe akiabudu. Yani Mungu anajivuniaga sisi. Sema Mungu anajivunia mimi. Na usiku wa leo natamka Mungu ajivunie maisha yako kwa jina la Yesu. Ajivunie. Haleluya. Sema Mungu utajivunia mimi. Sema utajivunia mimi. Haleluya. Anamwambia shetani, umemwona anavyoimba. Unaona biashara zake, unaona ibada zake, unaona kazi zake, unaona maneno yake. Haya. Haleluya. Ingekuwa ni leo, shetani sema, nimemuona. Yaani Mungu acha tu. Hata yale mapepo yangu yamefungiwa, ameachoma moto, hana miguu baba. Nimemuona. Yaani, unaona Mungu ilikovu hapa, ni amenipiga. Sema haleluya. Nimemuona baba, kuna mapepo yangu 12, haya na meno, ameng'oa meno. Nimemuona. Nimemuona baba, nimemuona. Nimeona anavyokiri ushindi. Nimeona anavyoishi kile ambacho ulitaka akiishi duniani. Akamwambia lakini hakupendi bure. Umeona hapo? Sema hakupendi bure. Kwa sababu umemzingira na wigo wa baraka. Shetani alivyo mshenzi, eti anajua unakuja kanisani kwa sababu una shida. Eti anajua unampenda Mungu kwa sababu una mume. Kwa sababu ushavalishwa pete ya engagement. Yaani anajua kuna kasababu fulani. Na watu wengi leo wanayemtafuta Mungu kwa sababu ya vitu. Kwa shetani naye alitaka uje, yani si kwa sababu umemzingira, umempa watoto wazuri wenye mahips. Hey, umempa mke mzuri baba. Hakujua kuna siku mwanamke atamkana. Umempa ngamia, umempa, ni kwa sababu umemzingira. Hey, Mungu akasema wewe na ujua moyo wa Ayubu. Sio baraka zinafanya nifuate. Sio mke, sio watoto. Niruhusu nimguse, nenda, sema nenda. Aise. Lakini Mungu huwa anaruhusu akijua moyo wako kwamba hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea. Na akajua moyo wa Ayubu haujashikwa na vitu. Ndio maana sikiliza nikwambie, utajaribiwa kwa sababu Mungu anataka approve kwako kwamba humpendi kwa sababu ya vitu. Sema haleluya. Unanielewa? Jaribu ni kitu kinachokuweka njia panda. Sema njia panda. Niende au nisiende? Sema niende au nisiende? Watu mlioko online sikilizeni, najua leo hamjalala, mko hapo. Jaribu linakuweka njia panda. Kwa hiyo shetani akaingia, sema akatua mzee. Akaanzana na Prado zake. Prado ndio sasa zile nani za zamani.
Wale nini farasi. Akasema ngoja kwanza nipige hizo Prado. Labda moyo wake huko. Haleluya. Akaenda akapiga ngamia. Akaenda akapiga punda. Akapiga mbuzi na kondoo. Alafu kumalizia hapo watoto. My God. Watu walikuwa wanakula karamu kwa ndugu yao siku moja. Shetani akaleta upepo. Shetani jamani ni mshenzi. Analeta upepo wa kisulisuli. Ukaipiga ile nyumba ikatikisika, watoto wote wakafa. Aisee, ukimwona shetani mng'ate wewe, mng'ate. Sema hana tarehe ya kufa. Mtumishi pale nyuma alikuwa ananiambia kwenye gari, akamwambia mimi kama kuna maombi ya kumuua shetani, nataka nimuue. Akamwambia mtumishi, Mungu hawezi kufa. Lazima akae hapo atupime. Mungu mwenyewe amemwacha master planner. Ila tunashinda na zaidi ya kushinda. Kuna mtu ananielewa? Unanielewa vizuri? Kama umemwona. Lakini unaambia pale baada ya vitu vyake vyote kupigwa, mama, bibi unaniangalia usoni eh? Kila kitu tunaambiwa. Ayubu akasema nilizaliwa uchi, nitaondoka uchi. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake ni nini? Vitu vilikuwa vijaushika moyo wake. Lakini ni ngumu rafiki yangu. Wewe tu umepoteza tu sijui ni 5,000. Uje kanisani wiki. Mungu ulikuwa wapi 5,000 yangu ikaanguka? Ulikuwa wapi simu yangu ikakabwa na kibaka? Ulikuwa wapi baba? Inawezekana uko pamoja na mimi baba. Hadi unaruhusu simu yangu ichukuliwe. Ayubu alichukuliwa watoto 7. We simu. Mwambie shetani pita hivi naenda kupata iPhone wewe. Hichi kisosoli unanitesa nacho hapa. Unaelewa? Ayubu akasema kwenye ile kitabu cha Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndipo mema, sema ndipo mema. Fanya hivi mkono basi. Ndipo nini? Yatakapokujia. Yatakapofanyaje? Akasema shetani, sikiliza, mimi sikuzaliwa na watoto wewe. Sikuzaliwa na ng'ombe wala punda, vyote nimevitafuta. Maadamu roho yangu haijaondolewa, maadamu uwezo wangu haujaondoka, vitarudi in the name of Jesus. Niko hapa kukuambia chochote shetani alichokichukua, Bwana ana uwezo wa kukirudisha mara 7. Na usiku wa leo tunarudisha. Sema achia. Niwaambie kitu. Nilipokuwa nafurahi kuhusu gari, mimi siku moja tulipita kwenye madeni. Sema madeni. Okay. Gari yetu nakumbuka siku nilikuwa dukani kwangu bado miaka 3 iliyopita sijawa mchungaji. Kuna watu walikuwa wanatudai kikoba kama milioni 3. Tukashindwa kurudisha ile pesa ya kikoba. Wakaja nakumbuka nyumbani wakakuta mume wangu. Niangalieni usoni. Sioni nafurahi hapa eti. Kuna kitu Mungu shetani ameachia. Sema achia. Wakakosa ile hela, wakachukua gari letu Corolla, ilikuwa Corolla mume wangu alinioa nayo. Imekaa miaka 10 hivi. Wakachukua ile Corolla, wakaenda na mume wangu kijijini na watoto wakitegemea kwamba kule kijijini kuna mtu alitaka akalipe hiyo pesa, ni ndugu yake. Walipofika kule, yule mtu akasema sina hela. Nilipofika nyumbani kwangu usiku, nimetoka dukani, nikakuta geti langu limefungwa, sina pa kwenda kulala. Nikasema kwa sababu alifunga geti akakaa na funguo. Sema madeni. Ila sio kausha damu. Ndio maana roho ya madeni lazima ife kwa jina la Yesu. Umenielewa? Nilienda kulala kwa jirani. Watoto hawapo, mama mkwe hayupo, mume wangu hayupo, wamebebwa na gari juu. Nikaenda kulala kwa jirani, nakumbuka vizuri, nililia. Alikuwa daktari mwenzetu. Kwa sababu tulisoma naye KCMC. Nikalala usiku saa 9, mume wangu anapiga mbele, tunarudi nyumbani. Sikuweza kurudi, nikarudi asubuhi. Akaambia watoto wamenikojolea. Sijui nini. Kaambia gari ilikuwa pili imechukuliwa. Wow, Yesu, niliolewa na mume mwenye gari, saizi naanza kuwa mama mtembea kwa miguu. Baba. Tulianza kusoga mguu miaka hiyo, sema miaka 3. Mtaa mzima unaanza kutucheka, wale walikuwa na gari, wale angalia wanaingia kwa mguu. Alafu mtaa wote tulikuwa tuna gari sisi wenyewe, gari nyingine. Wasifikirie walifurahije, walifurahije. Nilikuwa naangalia hivi nalia, nasema Mungu wangu nini hiki? Lakini Mungu alivyorejesha mateka wa Sayuni. Mwaka huu tumepata magari hayo. Mume wangu ameleta la kwake, imekaa miezi miwili na la kwangu limeshuka. Bila mkopo, bila mkopo, hatujakopa. Mtumishi ni shahidi, nilipa cash. Nilikuwa napiga jana hesabu ya gari, magari mawili tulionunua ni mara 5 ya ile gari moja. Yaani ni mara 5 ya kile kikorola. Lakini Mungu alitaka kutupima.
Je, Lightness unanipenda? Shetani alitaka kutuaibisha tuonekane kwamba maskini, hatufai, hatuwezi, ila Bwana akirejesha, everything is double double. Anadhani amekuangusha, anadhani amekuaibisha, kumbe kuna magari ya maana, sio hizo namba A tulikuwa tunaendesha, zinakuja namba D, namba E. Sio hivyo vikorola vya zamani. Mungu analeta magari ya kisasa yanayoeleweka. Lakini mara ile ungenieleza, ila nilimwambia Mungu sitaogopa. Bado nitakutumikia, nitakupenda, nitakuhubiri, nitakutamka. Na swaga TZ yangu 11 riko sika, naweka headphone zangu masikioni na banana kwenye ice inasimama. Naambia Bwana kuna siku, ipo siku moja tu, ipo siku nitatoka hapa. Shetani hautaniaibisha. Bwana anataka. Saa nyingine shetani anatuaibisha. Mungu amekupa baraka anaichukua. Halafu anataka umdharau Mungu. Na mtu yeyote ulioko hapa, naamini kuna siku adui alishachukua kitu kwako. Mungu alimwambia kachukue, ili pia apime moyo wako, uko kwenye vitu au uko kwa Mungu. Unapoliamini neno la Mungu ni ili ujaribu likija ubaki kwenye neno. Sema ubaki kwenye neno. Hivi mnanielewa? Doto upo? Upo. Kwa hiyo sasa Ayubu mpaka mke wake mpenzi, sema mpenzi, kipenzi chake, anamwambia jamani, baba Ayubu, baba Ayubu, mkane basi Mungu ufe. Maana alikuwa na tayari ana kinania na kimchepuko. Mkane basi ufe. Bali amwambie hata jamani, mke wa Ayubu jamani ana vitu vya ajabu. Na ndio maana hakuja kuzaa naye tena, aliondoka. Nafikiri ndio alikuja kuzaa naye watu wengine, alikuja kipya, chombo kipya. Chombo kipya ndio kilikuja. Eti mkane basi ufe. Ufe. Mbona ufi? Wanawake nyie, Mungu awape neema. Wakati Biblia inasema Bwana ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda nani? Yaani mimi angekuwa mume wangu, yuko hapo na kigana hapa reposika ya Ayubu. Ripa baba baba. Mwanaume ajaja na sukari unaanza kuleta fujo kwenye ndoa. Hajarudi na mkate fujo. Ati kwambia nimeacha 2000 siacha 5000 fujo. Wewe shindwa. Mwambie usiwe mke wa Ayubu. Mwambie usiwe mke wa Ayubu wewe. Umeolewa na hela, umeolewa na mtu. Niangalie usoni wewe dada wewe. Mpaka wakaka wanaogopa kuoa kwa sababu ya wadada wanaotaka vitu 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 vitu. Mke wa Ayubu shindwa. Wewe mambo gani wewe? Niangalie usoni. Hapa naamini hakuna mke wa Ayubu kwa jina la Yesu. Hapa tuna wanawake ambao wanaweza wakatoka wakafanya kazi wakapata hela zao. Ayubu, baba Ayubu nimekuangalia unavyojikuna. Baba Ayubu si baba mkane ufe tu nitakuzika. Sasa sijui kama angelia. Bora kurudi, bora kurudi. Mungu asante. Unaelewa? Unaelewa? Lakini Ayubu akasema katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumkosea Mungu kwa upumbavu. Unajua alimjibuge mke wake, Mungu atupe mema tu, asitupe mabaya. Yaani si tupate tu mema. Haya mabaya kina nani? Yakija anapima imani yetu. Anasema mkipita kwenye moto nitakuwa pamoja na nyie, wala mwali wa moto hautawagusa. Kwenye maji mengi nitapita na nyie, wala maji hayatawagharikisha. Haleluya! Hivi mnanielewa tu Arusha au mkoje nyie? Sema Ayubu akasema hakutenda dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Hakumwambia Yesu uko wapi? Njia gani umekwenda na kutafuta uonekani. Akuimba hizo nyimbo. Aliimba, "Ee Bwana, katika viungo vyote ni nani aliye kama wewe?" Hakuimba Yesu uko wapi? Sikiliza. Hakusema kwetu pazuri nimeshapakumbuka. Hakukumbuka. Alisema sikiliza wewe, nilizaliwa uchi, nitaondoka uchi, lakini ndani yangu mimi Ayubu halisi sijaguswa. Maana mtu sio mwili, mtu ni roho, anakaa ndani ya mwili. Wewe ni roho. Ndio maana Mungu alimwambia mguse, lakini roho yake usiguse. Maana roho yako imebeba maisha yako, roho yako imebeba hatima yako.
Ndio maana hata majaribu yaje kama moto, lakini roho yako, sema roho yangu, moyo wangu, moyo sifa, hey, moyo wangu, moyo. Jaribu ni nini? Mimi nimesoma mpaka na degree 3 sasa hivi. Mimi sio bongolala, usinione hapa ukazani nikilaza cha la saba, hiki kina degree 3. Degree ya kwanza ya udaktari PCB, sio degree ya HGL ya Kiswahili. Degree ya pili Business Management and Administration. Degree ya tatu Biblia, sema Biblia. Sio, unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo shetani hawezi kuondoa kile Mungu ameweka ndani yako. Nilikuja hapa siku ya kwanza nikawaambia wewe ni roho unakaa ndani ya mwili. Wewe sio lidubwasha, sema mimi sio lidubwasha. Ili dubwasha nalo umwa umwa, linakusumbua sumbua, linawakawaka saa nyingine, fanya masturbation, fanya masturbation. Sio wewe. Liambie nyamaza wewe, jimwagie maji ya baridi. Piga repo sika ya ndaramasakata. Sio ile dubwasha ambalo nakwambia usisamee, tukana, usifunge, usiombe. Sasa nakwambia sinzia basi kidogo. Kuna hata mtu anataka kwenda nje akasinzie, shindwa. Mwanzo 1:26 Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale samaki na ndege. Mungu akaumba mwanamke na mwanaume, akawabarikia, akawaachilia wakatawale. Aliumba roho, sio ile dubwasha unaloliangalia hapa. Ndio maana mwanaume usioe dubwasha, oa kilichoko ndani. Madubwasha, dubwasha lina hips. Siku hizo hips zikirudi hivi umeisha. Dubwasha lina mwanya. Dubwasha lina shingo. Kuna siku moja kamoja aliniambia kitu amependa shingo yangu. Alinichumbia akaniambia mimi napenda tu hiyo shingo. Shingo angeningenenepa hivi angeniacha. Alikuwa akiniona tu shingo, shingo. Mimi naolewa na shingo. I am a spirit. Lazima upende nilichokibeba ndani. Kuna unaweza ukapata sukari mwili ukaisha. Kwa hiyo usipende hips, wewe hips zinaishaga. Mtu anaweza kamwagiwa maji ya moto bahati mbaya, uso wote ukakunjamana. Niangalie usoni wewe. Kuna watu tuliolewa wembamba hatufai. Leo angalia tulivyo. Juzi mume wangu ananiambia jamani mke wangu ananiambia ngambia niache baba kwetu hamnaga wembamba. Acha nipate raha. Ule wembamba ulikuwa waziki. Dubwasha linaangalia vyeti na degree na masters na diploma. La saba niliishia la 4. Sikiliza, roho yako haina elimu, bali na elimu ya kiroho ya Biblia na imani. Ndio maana baraka zako hazihitaji elimu yako, zinahitaji power. Sijui vyeti vilipo na havinisaidii. Sikwambii usisome, niangalie usoni. Sikwambii usisome. Ila ndoto yako haihitaji cheti chako. Inahitaji confidence, sema confidence. Na kujielewa ndani ya Kristo. Niangalie usoni. Hallelujah. Unanielewa? Wewe ulikuwa kwenye store ya mbinguni, sema nilikuwa store ya mbinguni. Unajua kuna mahali siku ukifika mbinguni utajua ulikuwa wapi. Sasa huwezi jua kwa sababu mwili unakuzuia. Siku ukifika, hey, kumbe nilikuwaga hapa. Roho zote ziliumbwa siku ya kwanza. Adam na Eva waliumbwa roho zote. Sema zote. Ndio maana kumwaga damu ni vibaya, kutoa watoto ni vibaya. Sasa Mungu alipoona uhitaji wa kitu duniani, sema uhitaji. Yaani hapo ndio naomba upapendeaga na kuwa na kiburi cha uzima, sema kiburi cha Mungu. Sema uhitaji. Kwamba kuna mwanamke anatakiwa azaliwe kwa Laiza. Kuna kijana anatakiwa azaliwe Kantalamba Kishumundu. Awe mweusi. Awe na jinsia ya kiume. Atoke kwa mzee Mbwambo, yule mlevi anayelalaga baa. Mamake abakwe. Mungu alipanga. Unanielewa? Azaliwe kwenye nyumba ya majani, haijalishi, gorofani haijalishi. Ndio maana ukuzaliwa na Obama wewe uko hapa. Sasa akachukua ile roho, kwa ile kusudi aliyoweka ndani ya roho, akaliingiza ndani ya mwili, sema mwili. Kwa hiyo Mungu akikaa mbinguni anaangalia kusudi ndani ya mtu, aangalii mwili wako wala shape yako. Ingawa wanadamu wanaweza kuangalia vyeti vyako, you don't qualify. Sema you don't qualify. It is them. Sema it is them. But my God does not look like the qualification.
Najua niko Kenya, kumbe niko Tanzania. Mungu wangu angalii qualification. Roho yako haina umri wa kuzaliwa wala wa kufa. Roho yako haina jinsia. Ndio maana huwa sasa hivi mbinguni hamna ndoa. Kama wewe sasa hivi utajua mwenyewe. Usifikie mroho baba nipatie mke, hamna mke kule. Kwa ni hapa ni mwili wako unahitaji mke, sio roho. Na mke anakuja kwa sababu ya kusudi, sio kuja kulala tu na kitanda kumbatia baba watoto sogea. Ndio maana kuna saa vitu vikiharibika hata baba watoto wasogei. Sema my spirit be powerful. Kwa hiyo kila mtu amekuja na kazi maalum na hazifanani. Ndio maana Doto akiabudu hapa hawezi kuabudu kama mimi. Na siwezi kushindana naye, na mimi naabudu kama Doto. Hata niimbe wimbo huo utasikia huyu ni Doto, huyu ni Lightness. Au mnasemaje? Akisimama mtu mwingine akahubiri hapa, hata aseme maandiko haya haya, utaona huyo mtu na utaniona mimi tofauti. Ukiuza nyanya wewe, auze nyanya mtu mwingine tofauti, wauza nyanya. Haleluya. Hivi mnanielewa? Ndio maana lazima ujue thamani yako. Lazima ujue kile Mungu ameweka ndani yako. Akiangalia background, sikiliza. Daudi alikuwa mtoto wa nje wewe. Wakati wanaletwa mbele ya Yesu, watoto wote wanaletwa pale. Wanapakwa mafuta kina Eliabu, anamwangalia Eliabu, inawezekana huyu ndiye. Maana kwanza amepita jeshini, alafu ni mrefu mzuri. Samueli anasema inawezekana. Mungu anasema unijui. Wewe unaangalia nje, mimi naangalia ndani. Sema naangalia ndani. Sema naangalia ndani. Hata ukianguka mara 7 70, Mungu anakuinua. Watu wanaweza kusema ni mwenye dhambi, lakini Mungu ameshakusamehe. Wanakuangalia hivi, Mungu anakuangalia hivi. Unanielewa? Anasema nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Kwa hiyo akasema una watoto wengine? Hapana. Sema hapana, Yesu wangu. Yule mzee alikuwa kichaa mpaka anasahau mtoto. Maana yake yule mtoto hakuwa na thamani. Lakini mbele za Mungu alikuwa na thamani. Kama ambavyo unasahaulika. Ofisini kazi zikija uendi. Safari zikija wanasahau kuna mtu kama wewe. Nyumbani wakila nyama zote wanakuachia chakula ambacho hakina nyama. Kila kitu unasahaulika. Kanisani wanasahau kuna mtu kama wewe. Lakini wangejua wewe ndio una majibu ya watu. Wewe ndio bridge maker. Come on. Bridge what? Yaani wewe ndio mtengeneza madaraja yaliyobomoka. Unakaa unaweka daraja la ndoa, unaweka daraja la elimu, unaweka daraja la utumishi, unaweka daraja la biashara. Sikiliza nikwambie leo, niangalie usoni. Ukinyamaza sio kwa sababu yako, kuna maelfu ya watu nyuma yako watanyamaza. Ukisimama sio kwa ajili yako, unasimamisha watu. Unanielewa kakangu? Yaani I wish ufungue macho yako ya rohoni unielewe. Natamani usiku wa leo umwambie tu Bwana, nipe kuelewa who am I. Kwa nini napitia situation? Wakati huo nilikuwa naumwa magonjwa yote nilishasimuliaga. Mimi ni ukimwi tuna kaza sijui. Lakini hakuna mwezi ulipita sijalazwa hospitali mpaka siku naingia chuo kikuu mwaka wa 3 KCMC. Kwa sababu ya nini? Nimebeba ndoto ya familia yangu. Ninaumwa leo pressure, ninaumwa leo sukari, ninaumwa leo macho miwani, masikio, tumbo, vidonda, sio mgongo, operation 5 kwenye huu mwili. Mpaka wakawa wananiacha kwa sababu ya kuumwa. Anaumwa sana, kuja tumwache. Huyu ana kimu kweli. Mbona kila siku yuko hospitali? Kumbe hawajui anaenda kumuoa mtengeneza daraja. Kuna kitu lazima upitie kwa ajili ya wengine, usulubishwe. Yesu asingekubali kusulubishwa leo tusingeokoka. Na we unasulubishwa na utashinda kwa jina la Yesu. Kuna mtu anaweza kanielewa? Ili somo sio la kila mtu, sio la watu waliokaa kimaimai. Oramo shika yanda. Ili ni la watu mabuldoza. Wakilala wanaota magorofa waliojenga. Wakikaa wanaona plani kwenye ulimwengu wa roho. Wakikaa wanaona makanisa makubwa Mungu anaenda kuyatumia. Wakikaa wanaona gorofa wanazojengea wazazi wao. Wanaona wanavyogeuza kile kijiji. Wanaona wakienda China, Afrika Kusini, Saudi Arabia. Akasema sitavunja bikira yangu mpaka ndoa. Sikutaka kumpa ibilisi nafasi. Maana vita yangu haikuwa ndogo. Nikasema hakuna mwanaume atanigusa. Kufuli la chuma weka. Kuna mchezo hapa. Ili Mungu akinipigania nipiganie kweli kweli. Sio ananipigania niko kwenye kifua cha mwanaume, never. Nishaelewa mimi ni naziri. Na nikaolewa miaka 30 sijaguswa. Sema hajaguswa.
Maana natengeneza kizazi. Unaelewa wewe? Kwenye elimu nikapita maisha magumu, naenda mpaka bafuni kuokota sabuni kule Kilakala, naziunganisha na fulia nguo, na bado naumwa, lakini nilisoma special school Kilakala, katika machozi, katika kuumwa, kemia A, biology A, Kiswahili na English. Sema daraja. Nikaingia KCMC udaktari, tengeneza daraja. Mungu akanisaidia nikalipiwa ada yote bila kulipa hata 100. Sema daraja. Sema daraja wewe. Nikaolewa. Nikaanza kupiga maombi. Yaani nikasemaje, naenda. Hey, rabasika yanda. We mume wangu ulipo njoo. Kumbe mume wangu alikuwa rafiki yangu, kila siku anazunguka hapo hivi. Hata simuoni. Sema saa nyingine unaweza usimuone mtu kwa sababu ya maroho ya ukoo. Kaka watu maskini kanisani nahubiri anatafsiri. Na unaniona. Nimeenda nchi zaidi ya 7. Na bado naenda. Unanielewa? Nimepanda ndege mpaka za watu 900. Kwa sababu ya hili li gospel, sema li gospel wewe. Yaani naenda hadi Nigeria nahubiri Nigeria. Unajua Nigeria, unajua Nigeria wewe. Preach woman from Tanzania na come on. Niliingia kanisa la Adeboye watu milioni 1 ibada moja. Kaangalia kwenye YouTube. Kanisa la watu milioni. Naingia na kumbe sijaanza. Unajua nilikuwa nilihisi nimeingia mbinguni. Kwa nilivyoingia mimi sikujua. Yaani sana naingia mlangoni, sikutegemea nitakachokikuta. Ilikuwa usiku. Kumbe ni kwaya imevaa nguo nyeupe, kwaya watu 20,000. Alafu watu 500 wana tarumbeta. Wakiimba wakiinua mikono na kofia zao, wale wanavaa kofia usiku kuimba hivi. Nikasema Yesu usiniache. Mbinguni. Yule mganda anamshika hivi kwa basi niache. Nikakumbuka kumbe niko kanisa. Yaani akili ilivurugika. Niangalie usoni wewe, kuna watu Mungu amewabariki. Mungu wetu ni mkubwa wewe. Nilikuwa natengeneza daraja la ndugu zangu kwenda international. Na leo mdogo wangu yuko sasa hivi ninavyoongea anahubiri Nairobi. Leo ninavyoongea hapa nimemtengenezea daraja kwa mara ya kwanza na amekanyaga nchi ya nje. Kaambia leo baba Nairobi. Sasa msinielewe. Lakini niliamua daraja la kitumishi. Wewe ni Mungu ameweka ndani yako. Alafu unaogopa majaribu. Guse mwenzako mwambie usiogope majaribu. Sikiliza, majaribu ni mitihani. Sema ni mitihani. Ukiwa unasoma, nyinyi mliosoma shule, bila kufanya mtihani huwezi kufaulu. Au ni uongo? Na mtihani hauji kukuua, unakuja kupima maarifa yako. Si unasoma Biblia? Naweza mambo yote katika yeye anitia nguvu. Mungu akiwa upande wangu, nani aliye juu yangu? Bwana ndiye mchungaji wangu. Sasa hapo ndio unaomba hivyo. Anasema subiria baadaye. Unapigwa na kitu kizito, sema kitu kizito. Sema kitu kizito. Neno linakaa pembeni linasubiria. Atasema nayaweza mambo yote. Unaanza, Baba, Baba umeniacha. Kwani uko wapi Baba? Umeenda safari au likizo? Haya ni machozi yangu. Rikasika. Ikawa anasema nayaweza mambo yote yule pale. Hakuna. Anasema maskini aseme mimi ni tajiri. Dhaifu aseme nina nguvu. Kwa sababu jaribu linakuja kupima saburi. Sema saburi. Anasema furahini mnapoangukia katika majaribu mbalimbali, kwa kuwa ni kipimo cha imani yenu. Unapofika mahali uko njia panda, hujui uende kushoto uende kulia, hapo ndio mbingu zinakuangalia na shetani anakuangalia. Na lengo la shetani kwa Ayubu ni kwa kumtoa moyo wa Ayubu kwa Mungu. Aseme Mungu. Ndio maana wale marafiki zake watabishaji walikuja, hata una watabishaji wako. Yaani wewe kwa kwenda kote kanisani mpaka leo, angalia mimi na watoto watatu. Wewe umeshakuwa mama kanisa. Eti nitaolewa, nitaolewa. Bwana Yesu haoi mama. Jiongeze dada, jiongeze. Mkaka wa duniani anakuambia wewe, unajua kuta nishakuoaga, endelea tu. Unaelewa? Unaelewa anachokiambia? Anakuja mtabishaji. Olewa wewe sasa. Wakujenga wewe, wakuendesha wewe. Mimi nakwambia mikono inaweza hata ukiuma nitaendesha gari. Sema hivyo hivyo. Ukubwani nitaendesha. Usi unanielewa? Kwa kinakuja kupima. Yaani lile neno ulilolisikia la Mungu, je, lina matokeo? Kwa sababu imani bila matendo imekufa. Niangalie usoni. Sema imani bila matendo imekufa. Oh, kamera unanifuata. Sema imekufa. Sasa wakati unamwamini Mungu kwamba ninaamini, ninaamini. Bwana ninaamini, hata wimbe Ninaamini, bado ninaamini, naelewa maji na moto litapita kwenye uvuli. Mimi nawe amini, maana hujawahi kumwacha mwenye haki, hujawahi kumtupa mwenye haki. Haleluya. Ayubu akasema bado nitaamini kwamba naweza nikapata watoto wengine hata kama wamekufa, naweza nikapata mke mwingine hata kama wamenikimbia, naweza nikapata punda wengine na ng'ombe wengine na kitu kingine. Na Mungu ambaye ni mwaminifu anasema kuna matumaini katika mti uliokatwa kwamba unaweza ukachipuka tena. Akamchipusha tena maisha ya Ayubu. Kwa hiyo jaribu linakuja kupima imani. Dada sikiliza, jaribu linakuja kupima nini? Ndio maana hutakiwi kusitasita. Ndio maana neno la Kristo linatakiwa lijae kwa wingi ndani yako, kama Wakolosai mlango ule wa 3 mstari wa 16. Na neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yetu katika hekima yote. Ukisoma Kolosai 1 anasema, wa 3:1 anasema, kwa kuwa yatafakarini yaliyo juu huko Kristo. Sema Kristo. Guse mwenzako mwambie Kristo alipo, sio yaliyo katika nchi. Maana ukitafakari yaliyo katika nchi yanakatisha tamaa, yanaumiza, yanaliza, yanagiza. Lakini ukitafakari kule Kristo alipo, maana wewe si wa hii dunia. Hapa umekuja kumwakilisha tu Kristo. Ndio maana tunasema kila siku, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Sema kama mbinguni. Sema tena. Ongeeni tena kwa maneno basi. Kama mbinguni. It's not about you, it's about him. Sasa kwa nini unapigwa na majaribu? Kwa sababu shetani alishaiona nyota. Unakumbuka wakati Mama Jusu alipoiona nyota ya Yesu, Herode aliposikia kuna mtoto anazaliwa, akasema watoto wote wauawe. Niangalie usoni. Akasema nini? Watu jamani, upande una upako huo huku mmepoa sana. Akasema nini jamani? Aliona nini? Alipoiona nyota ya Musa, akasema watoto wote waliozaliwa umri huo wauawe. Kuna saa unapitia vitu vigumu, sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya kile ulichokibeba. Sijui naongea na nani? Kuna saa unapitia maumivu, sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya watu ambao wanatakiwa wafunguliwe kupitia wewe. Kuna saa unapita vipindi vya machozi. Hata Yesu alipita akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki, sema kikombe hiki. Mungu alichofanya aligeuza, aligeuka hivi, akurudi, akageuka, akasema sikuangalii, maana nikikuangalia nitakuhurumia. Yesu, bila wewe kutoa uhai wako hakuna wokovu kwa kina Lightness. Wangekuwa machangudoa, wangekuwa wanacheza na Harmonize. Mimi nataka kulewa. Unajua saizi niko pabu. Mimi ukakuta ni DJ saizi wa muziki huko mtaani. Naambia tu bora tu enjoy. Akaambia lazima ukubali vipigo. Lazima ukubali kunywa isiki, kwa sababu kuna mdada kule, kuna mkaka pale, kuna kijana pale anatakiwa atolewe kwenye kichaka cha dhambi anitumikie. Mungu akageuka, sema Mungu akageuka. Mwambie mwenzako halo, kuna saa Mungu anageukaga. Unasema jamani, mbona mbingu zangu kama vile zimefungwa? Mungu mbona usikii? Gonga igongeki. Ananyamaza, sema ananyamaza. Anakaa na kuangalia na kuwatch tu, anasema I know my daughter, I know my son. Hebu tumchezame, kitu kinakupiga. Lakini Yesu akasema no, sio mapenzi yangu bali mapenzi yako. Kwa sababu Yesu hakuja duniani kuoa, ndio maana hakuwa na mchumba wala mke. Hakuja kufanya biashara, alikuja kufa. Wewe umekuja kufanya nini duniani? Niangalie macho yangu. Kuishi? Kuishi kwani kila mtu anaishi? Yaani kuna mikaka mko hapa mnaniangalia tu. Haujaja kuoa. Mke, mke, mke. Wewe mwenyewe umeshindwa kujisimamia. Unataka kusimamia dada wa watu. Saa 12 mwisho usitoke hapa. Unaoa mke una. Ndio maana saizi wakaka mnaolewa na mashangazi. Mnaletewa perfume, mnaletewa hiki. Asante mami, asante mami. Mami nifagie nyumba, mami nifute. Kaa hapo na mami wako. Siku miaka 40 ikifika akili ikifunguka, yeah. Jishughulishe baba.
Hata kama mkate wa buku upambanie, akili yako ikomae. Acha mambo ya kutembea na saa zote wakaka wameng'aa mpaka wanajipaka lipstick za colorless. Wanapaka rangi. Kuna babu nilikuta juzi, baba anasuguliwa miguu. Kwanza nilishtuka. Nikageuka, mimi nimeenda kupaka rangi. Nashangaa baba anasuguliwa miguu. Shindwa shetani, shetani ulioingilia wanaume. Huyu baba anayesuguliwa mguu anasuguliwa nini? Huu mguu wako, hebu leta mguu niuone. Umesuguliwa? Eti baba anapaka colorless. Unatafuta nini wewe kwenye colorless? Niangalie wanaume, shindwa. Nyie mmebeba mbegu za urithi nyie. Mnatuletea mbegu za kusuguliwa miguu hapa. Leo tuletee mbegu za kazi, mbegu za utakatifu, mbegu za biashara. Mwende mshike mashamba huko mlime mjenge. Mnatusugulia miguu. Mwanaume, unajua Mungu amejifunua kama mwanaume. Kwa nini kujifunua kama dada Mungu? Kwa nini alikuja kama mwanaume? Yesu kwa nini hakuvaa nguo akaja kama mwanamke? Dada Yesu. Kwa nini sema yeye ni mwanaume wa wanaume? Kwa nini shetani tunaambiwa ni mwanaume? Kwani hakuna malaika anaitwa dada malaika? Wote tunaambiwa Mikaeli, Rafaeli. Wamevaa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini tunaambiwa baraka za Ibrahimu sio baraka za Sara? Isaka na Yakobo sio Rebeka na Raheli? Kwa nini Mungu anamtumia mwanaume? Kwa nini alimuumba kwanza mwanaume ndo akamleta mwanamke? Nyie sio watu wa kawaida. Ndio maana damu ya mtu yote ikipimwa inakutwa na mbegu DNA ya mwanaume. Ukiwa kilaza unazaa vilaza. Ukiwa mzembe unazaa wazembe. Usipompenda Mungu unazaa watu wasiompenda Mungu. Kili kiasi gani? Sio amekata mustachi gani wewe? Amefunga akili, sema akili. Akikaa na wewe anakupa akili. Anakupa mawazo, sio anakuambia macho yako mazuri, kucha zako embo. Alafu baada ya kucha, nipe mpango kazi baba. Mimi ni Eva, nimekuja kusaidia kusudi la mtu. Ninasaidia nini hapa? Usiniache nikae kae tu, usijeje kuzaa tu watoto. Kuna zaidi ya watoto. I want to raise you to be a bigger man, a stronger man. Sauti yako isikike. Mwanamke nyuma yako anasukuma. Unanielewa? Niangalie usoni. Sio mwanaume anakuzalisha kila siku watoto 12 kama wanafunzi wa Yesu. Umeelewa? Mama nani? Mama nani? Kila siku watoto. Zaidi mkaongezeke, mkajaze nchi. Zaidi mkaongezeke. Utaishi lini kusudi lako mpaka wewe unajaza dunia? Unajua wewe maana ya watoto. Kulea hata watoto huwezi. Unapeleka kwa bibi, shangazi, mjomba, unagawa kama pipi. Niangalie usoni wanaume. Si kwa nini Mungu anasema hicho kitu? Wanaume wamepoteza nafasi zao. Wamekuwa wavivu, wazembe, hata ibada hamtaki, mnaabudu. Vunjika! Hakuna mwanamke ana mbegu ya urithi. Ukiona nyumba yenye ibada kuna mwanaume aliyekuwa ameinua ibada kwenye familia. Haleluya. Shindeni majaribu, shindeni kina Delila. Sio tafadhali niambie asili ya nguvu zako. Tafadhali. Wakaka. Wewe ni Samsoni bwana. Wewe ni mnaziri bwana. Usikubali nguvu zako ziondolewe na Delila bwana. Azinie na mwanamke ana akili kabisa. Sikiliza, uzinzi unaondoa nguvu eh. Kaka, unaposhusha suruali yako unatoa kitu chako nguvu eh. Shambani hawawezi, kazi hawawezi, ofisini hawawezi, saa zote wanajipulizia perfume za gharama na kukaa kijiweni. Hawana nguvu. Ndio maana miaka 50 ukifika kiuno kinauma, unatembea tu hivi. Unaenda kutafuta dawa za kujiboost. Kiuno ulikuwa kuanzia miaka 18 unaanza unanielewa? Usirithishe kizazi uzinzi, rithisha nguvu ya Mungu. Weka kufuli wewe baba wewe. Kwani mambo gani? Naamini hichi kizazi cha leo hapa leo Mungu anakwenda kutengeneza masalia. Power, sema power. Wanaume wacha Mungu wakikaa kwenye ndoa wachepuki, wanaridhika na wake zao, wanapenda watoto wao, wanapenda familia zao, Wanalipenda kanisa lao. Watu wakiona anasema yule kaka, yule kaka, sema yule kaka. Aisee, nasikia moyo wa Mungu unaumia. Hadi mpaka anasema kwa nini jitambulisha kama mwanaume? Mbona wanaume wananiaibisha? Haleluya. Lakini nyie ni kizazi kiteule, watu wa miliki ya Mungu, taifa takatifu. Shetani atachukua utukufu kwa kanisa. Kanisa linaanza kutengeneza wanaume product zinazoeleweka. Wadada hawataumia mkiwachumbia. Mpaka wadada wanakimbia kanisa wanaenda duniani. Kama kuliko nichumbia na mlokole, bora mtu wa duniani. Maana matukio ya walokole wanapiga ni mazito, wanapiga huko wanaenda kwa lugha. Rekosika ya ndarama. Sio nyewe kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa? Shinda majaribu. Fanya mitihani yako, na mitihani ya Mungu usipoifanya vizuri utarudia kila siku ile darasa. Ndio maana ukilala usiku na watu wanafanya mtihani wa darasa la pili. Moja mara moja moja hadi unaimba. Unaona mwalimu anakuchapa darasa la kwanza, we leta hapa kaptula hapa. Jamani, mbona nishamalizaga huko? Ulimwengu wako wa roho ni wa kitoto, sema wa kitoto. Unakimbizana madekio shule, mafagio, mwalimu, mwalimu, mvua njoo, mvua njoo. Uko chuo hapo. Lakini ukilala usiku, uko zako kijijini, shule ya msingi. Unapigwa fimbo za mkono. Mwalimu nauma. Mungu anakuonyesha mwanangu, wewe, ulimwengu wako wa roho ni wa kitoto. Wote wanafanya mitihani umalizi. Maana yake uwezi hujakomaa kiwango cha kufanya mitihani yako ya majaribu ya maisha. Jaza neno, sema jaza neno. Moyoni, moyoni nimempata. Imba basi yo mwanaume. Toka Mathayo, toka siku za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatoka na wenye nguvu. Power ya kwanza ni neno la Mungu kukaa ndani yako. Maana dunia iliumbwa kwa neno, haikuumbwa kwa maneno. Kwenye kile kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa 3 anasema kwa imani tufahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno, hata vitu vinavyoonekana havikutokana na vitu vilivyo dhahiri. Unapolisema neno la Mungu ni uzima. Anasema kwenye kitabu kile cha 4:12, neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena ni kali kuliko, linachoma, linachoma alafu ni kali. Akasema ni kama upanga ukatao kuwili, linagawanya nafsi, linagawanya roho, linagawanya mifupa na mishipa iliyoko ndani yake. You can't be powerful without having the word of God in you. Because the word of God is God. Hallelujah. When you carry God, you carry the power. When you speak, you speak like God. Naongea na Waingereza wanaenda Ulaya kuhubiri. Hakuna siku ungeniambia nitaenda South Africa nikahubiria wazungu ni sikuwa sijui kama ni kweli. Nilikuwa naongea, hey, lakini Mungu alinipeleka. Utaenda. Sikuamini kuna siku nitaenda Botswana. Nilienda. Zimbabwe kwa Mugabe kule wanabeba hela. Mungu wangu kule jamani. Hela kwenye Marlboro, unaenda kununua mkate. Inabidi watembee na hela za simu. Hallelujah. Zambia, Malawi ambao wanatumia plastiki kila kitu mpaka viatu wanavyovaa. Bora hukuzaliwa Malawi kwa jina la Yesu. Glasi za plastiki, sahani za plastiki, vikombe vya plastiki. Oe Mungu asante hatukuzaliwa Malawi. Wakaka Mungu akwambia kawe Malawi mzumulize mara tatu tatu. Mungu ni wewe au Mungu hakutuzaa Malawi tukazaliwa Tanzania. Nchi ya furaha, mabonde, maziwa, mito, Kilimanjaro iko pale. Hallelujah. Mungu akanipeleka Uganda. Nigeria sasa ndio kabisa hakuna mtu anajua kwa Kiswahili. Nikamwambia Mungu tafanya kabla Lightness. Nimekuamini, jiamini. Nilihubiri makanisa matano kama international guest. So acha alienda kutembelea. Yaani naenda napokea a woman from Tanzania. Na nilikuwa nikifika naangalia uso naambia listen to me. I came from the highest peak of Africa. Mnajua highest peak nyie watu. Naambia pale ndio mahali pa juu. Yaani nyie wote mko chini yetu. Nikishindwa kuongea Kiingereza nasema Jesus you love me too much. Too much. Too much. Excess love. Kumbe nimesahau neno la kusema. Narudi. Yaani niombe Mungu sikuaibishi mimi na wewe 15 zangu umeniamini na kuamini. Tucheze hii mechi pamoja Bwana. Na Hizi malaika walikuwa wamekaa mikono kichwani. Nikichoka napiga repo sekete, say fire, wanasema fire. Tena Ulaya waanza kusema natafuta mtu anitafsirie mimi nimetoka Tanzania. Mungu atakupeleka utabaki hapa Arusha. Ukahubiriwa Masai. Maana sitaki kujiongeza. Unafikiri kuna upako wa kuongea Kiingereza? Unajifunza. Niangalie usoni. So what is this? Hakuna Mtanzania huko. Kuna mahali ukifika hata Tanzania Mungu asema tumwache huyu ameamua kwa mbongo. Local champion. Maloko champion mpo? International beria. Sasa kwenye ukoo wetu nilikuwa wa kwanza kutoka nje ya nchi. Sema nje ya nchi. Babangu mchungaji kwa miaka 50 hajawahi kukanyaga hata hapo Kenya. Chezea mtu mwenye faith wewe, sema faith. Leo nimemtoa mdogo wangu kakanyaga Nairobi, sema faith. Na wote kanyaga kwa jina la Yesu. Mungu anasema mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zangu sio njia zenu, lakini lazima uamini kwamba kitakamilika. Kwa sababu sio wewe uliyejichagua, anasema sio nyie mlionichagua, bali ni mimi nimewachagua. Kwenye Yohana mlango ule wa ngapi, 6:15, ili mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Wewe hujamchagua Mungu akufanye international. Hujamchagua Mungu akufanye mtumishi. Hujamchagua Mungu akufanye kuwa mkombozi wa hiyo familia. Yusufu hakumchagua Mungu kwamba yeye aweje kuwa mkombozi, wala alikuwa hajui, alishangaa tu anaota ndoto. Hey. Sema anaota ndoto. Anashangaa tu anaota ndoto, anasujudiwa. Mbona anasujudiwa? Anashangaa kwa sababu alikuwa hajui, akamwambia nimeota, mnanisujudia. Wakaanza kumchukia kwa sababu ya ndoto. Ndio maana marafiki zako hawakuelewi. Wanakuita dada mlokole, sema dada mlokole. Hawakuelewi. Hawakuelewi. Endelea kuota, usiache. Wakati anauzwa, my God. Yaani unajua namwangalia Yusufu sielewi. Yaani unauzwa, ndoto zako zinapotea. You are going to be a slave kwenye nchi ya watu. Wapendwa, hamjafikia hizo stage. Wamepita tu kidogo unataka kumkana Mungu. Umekaa tu kanisani, hamna mwanaume anataka kwenda kwa Juma. Juma kabisa, Juma ukapiga hila hilo la. Kabisa mlete Mwajei ndani, Mwajei useme mama watoto Mwajei. Kavaa hijabu. Anaenda anaondoka. Anasema nina ndoto. Nina ndoto. Anabeba utumwa, anauzwa. Ile nina ndoto akafanya akauzwa kwa mtu mzuri. Lakini kwa sababu alikuwa na ndoto, alivyokanyaga kwenye ile nyumba, Mungu alikuwa na yeye. Vitu vikaanza kubadilika. Sema mtu wa Mungu akiwa mahali vitu vinabadilika. Vitu vinazalika, vitu vinakaa. Ndio maana popote utakapokanyaga, hata kama uko kwenye machozi, lazima watu wamjue Mungu wao. Waseme tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake. Akaambiwa azini, sema azini. Jaribu likaja. Achague kulala na yule mama awe anampa sausage asubuhi, mishkaki, chipsi, sambusa. Au anyamaze, abaki akiwa anaenda kunywa chai ya rangi isiyokuwa na kitafunio. Na unajua vitu havinaga alama ukifanya. Mwanaume hamnaga alama. Kwamba eti alifanya. Hamna mtu angejua. Mama mzuri Misri ana hips iko huku, nywele inaenda kule. Hajawahi eti kufanya muda mrefu. Kwa na mwili kama wa kwako eti. Anasikia eti hisia, kuna saa anakulaga chakula anasikia mwili unaamka eti. Ila akawaza, nina ndoto. Nitafanyaje uovuni mkose Mungu wangu ambaye ndani yangu bado anaishi? Maana we upo ndani yangu. Maana we upo. Umeniweka sirini mwako Bwana. Nikujue zaidi ya fahamu. Alivyotoka kule akaenda Misri, Mungu wa Israeli alikuwa na yeye ndani yake. Maana yeye sio mwili, yeye ni roho. Ndio maana alipopelekwa gerezani, rafiki zangu, hakuacha kuota na hakuacha kutaka kutafsiria watu ndoto. Wewe unaingia tu gerezani kidogo uje tena kanisani. Wala ile kanisa na ama mchungaji ana upako. Kuna mahali mtumishi akiongea moto unatoka mdomoni, ndio nahamia huko, nenda. Nenda mama, nenda. Nenda, katolewa moto mdomoni. Anasema ni hapa. Hata hamna wakaka. Kiangalia pale yule ameoa, yule ana mchumba, huyu hapa simuelewi elewi nywele zake anavyonyoa. Huyu kaka mbona simuelewi sana, naomba sana.
Alafu sio saizi yangu, najua mimi. Hebu niende. Sio kwa macho, mwambie sio kwa macho. Anza kuja hata mchina anatengeneza barabara hapo na akakuoa wewe. Acha ujinga wa kuangalia kaka wa kanisani. Mungu anasema aangalii nje, anaangalia ndani. Unaweza ukaingia hata kwenye bajaji, shu ndio mume wako yuko hapo kwenye bajaji. Na Mungu ajiconnect ni faster, sema ni faster. Hahitaji wapambe. Wanataka eti mpaka tuende kanisani lenye wakaka, nani mkudanganya? Yaani wadada hawa. Bora ni kazi hata na wakaka. Umenielewa? Yusufu akasema, I say, sikiliza, ukiota naomba ukiamka uniambie umeota nini. Hakuangalia mazingira ya gereza kwamba nimesingiziwa, hakutaka kujua. Sijui nimeingizwa kwamba yaani jamani, Mungu wangu, umeachaje nikasingiziwa? Umeachaje? Sikiliza, tunaendea hatima zetu kwa machozi. Tunaendea hatima zetu kwa maumivu. Hakuna hatima nyepesi wewe, nani amekwambia? Mimi nimesoma PCB, najua msuli wake. Unaweka mpaka miguu kwenye maji ya chini, unasoma chijelo hata mjielewagi. Sisi PCB, mswaki unausahau. Unanielewa? Unalia kwenye dishi, sio sahani, sahani unayo. PCM na PCB una sahani unatoa wapi? Viatu havipigwi rangi wewe, socks zinawekwa mfukoni. Tunalala darasani, tunarudi darasani. Wewe wa HGK si ndio HG nini? Kuna misuli unalipa gari. Sasa na Daud na Yusufu hakuangalia gereza. Hakuangalia amesingiziwa. Hakuangalia amefanyiwa nini. Alijua kuna ndoto. Sema nina ndoto. Akaambia jamaa wewe, haleluya. Dada, ukiota tu jamani niambie. Yaani hakuruhusu ndoto zake zizimwe na gereza. Wanaruhusu ndoto zako zinazimwa na mazingira. Zinazimwa na 5,000, zinazimwa na chips. Kale ugali wa dining, sukuma ugali mbele uende. Mpaka uelewe ni ugali ni nani. Mimi nilikuwa napiga ugali wangu na maharage nalia kwenye dish na watu njooni wale tuliotumwa kusoma tuje hapa. So, tumia kisosodo chako na uwe na raha. Kuna siku utanunua simu yako ya touch. Una hela kusuka nyoa. Tena unajipiga tu jamani napendeza. Mwenzenu usipiganagi mwenyewe. Ninapiga nini? Unaweka nywele yako hivyo na unasikia raha na utapendeza tu, maana ukijipenda utapendeza. Mtu wa kwanza kujipenda ni wewe. Haleluya. Alikuwa ajua anaenda kuwa waziri mkuu. Kumbe tena kwenye nchi ya ugeni. Mungu akasema hapana. Yusufu ana imani. Lazima nimtengenezee kitu. Kijana hajaniaibisha. Shetani anakaa hapo anaangalia. Yusufu, mbona sikupati? Yusufu, mbona Yusufu akaenda akawa waziri mkuu. Mfalme akasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake. Leo kuna kizazi Mungu anakitafuta ambacho akiangalia kimekaa nyumbani kiasi gani, kina vyeti vya namna gani, kinapitia kwenye moto wa namna gani, kinajua roho ya Mungu inakaa ndani yangu, na kila kilichozaliwa na Mungu shinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, imani yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. Nimezaliwa na mbegu ya Mungu, lazima nishinde, ninaweza mambo yote katika hivi. Nyinyi hamnielewi? Hicho ndio kizazi. Sikiliza, usikilize watu wanasemaje, unasikiliza mbingu zinasemaje. Mimi ukitaka kunizarau unapoteza njia. Mimi mwenyewe nishajipenda. Kama hata nakwambia hata nivae gunia napendeza. Sihitaji komenti zako. Niangalie usoni kwa sababu nimeamua kujipenda. I am the only me, there is no another Lightness. Ndio maana hata nikishika mic nafurahia. So namtumikia Mungu. Kaingia rohoni mwangu kanipa. Usiimbe kwa majonzi. Kaniambia ninajua
Zako
mimi nitazitatua.
bila Yesu
Bila Yesu.
bila Yesu ni mtu bure,
Wewe we ni yote kwa.
tekwa
Hebu mwambie tu.
yawe ningeni
Wewe
yawe ninge
ningekuwa Ni kwa sababu ya Yesu. Thamani tulizonazo ni kwa sababu ya Yesu. Na wewe jiongezee thamani ndani ya Yesu. Jiongezee thamani ndani ya Yesu. Jiongezee thamani ndani ya Yesu. Kwa kupitia wewe kuna watu wanasema nao watajenga misingi ya kale, Isaya 60, iliyoharibika vizazi na vizazi. Kwenye kizazi Mungu anamtafuta mtu mmoja. Sema anamtafuta mtu mmoja. Mwambie Mungu ukinitafuta unikute. Mwambie Mungu ukitafuta tafuta. Kwenye familia yetu, hebu mweleze, mwambie Mungu ukitafuta tafuta mtu wa kumtumia kwenye familia yetu, naomba unipate. Lakini lazima uwe jasiri. Kwa sababu bila ujasiri utaweza. Lazima umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Lazima uwe mwabudu halisi. Ukisema Yawe, ningekuwa wapi? Ukikumbuka kichaka alichokutoa, unasema wewe ni yote kwangu. Mungu anamtafuta mtu usiku wa leo apate mbele naye viwango. Wakati Adamu analetewa ile jaribu na Eva, shetani alikuwa anataka waondoke kwenye uwepo wa Mungu. Kwa sababu jaribu linakuja ili likuondoe kwenye uwepo wa Mungu. Liokate mahusiano yako na Mungu. Ndio maana alipokula tunda, mahusiano yao na Mungu yaliondoka. Lakini unaposhinda, anasema heri astahimilie majaribu, kwa sababu baada ya ushindi atapokea taji ya uzima. Umeelewa? Jaribu linakuja kukutoa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini ukishinda, uking'ang'ana, ukishinda, kuna taji. Kuna nini? Kuna nini? Nimekuambia kitu kimoja, nasikia Roho Mtakatifu anasema waambie maisha yao sio yao wenyewe. Warumi 8:19, viumbe vyote vinaugua, vinasubiri growing, waiting for the manifestation of the children of God. Ukinyamaza kuna kizazi kitanyamaza kaka. Ukinyamaza kuna watu watanyamaza. Sikiliza, kama Mungu amekuamini jiamini. Kwa maana yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mungu akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Sikiliza, hatujiamini kwa sababu ya magari. Haya magari tutayaacha duniani. Sio kwa sababu tumeolewa tuna waume. Tunaamini kwa sababu tuna jina lipitalo majina yote. Kwa sababu kilichoko ndani yetu ni kikubwa kuliko kilichoko duniani. Sio Mama Samia ana pesa zako. Sio Tanzania ina hatima yako. Wewe umekuja duniani kumwakilisha Mungu. You are the ambassador, wewe ni balozi. Ndio maana tunaambia duniani sio kwetu, tunapita, wenyeji wetu ni mbinguni. Ukizaliwa na Mungu, wewe sio wa hii dunia. Sema mimi sio Mtanzania. Shida yako unajiona Mrombo. Shida yako unajiona Machame. Mimi sio Machame, naambia tu I'm not a Machame. Kule nilizaliwa tu. Unaniona kama Machame, hebu niangalie. Ila Machame niliolewa na nimekaa kwenye ndoa. Sisi Machame walio tunaolewa. Si Machame aliyezaliwa na mbegu ya Mungu. Huu babe ni kwa ajili ya Yesu. Huu babe nautumia kwa Yesu. Lakini hela tunajua kuzitafuta sana, hatufi njaa. Si mnanielewa wapendwa wangu? Sikiliza, wamama mlioko hapa, bado Mungu hajamalizana na nyie. Mnaweza mkamtengenezea Mungu kizazi. Mnaweza, sikiliza, kinywa chako sasa umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa. Tumbo la mtu linajaa matunda ya kinywa chake. Leo usiku mbingu zitashuka hapa na watu watazaliwa upya. Jaribu lote leo kukamata linakuachilia kwa jina la Yesu. Kuna kizazi Mungu anakiinua. Sio bahati mbaya mimi kurudi redio Habari Maalum kila saa. Kuna mtu Mungu anamtafuta hapa redio. Kuna mtu Mungu anamtafuta hapa. Natamani wewe akupate. Natamani wewe akupate. Haijalishi, anasema kuna matumaini katika mti uliokatwa, ya kwamba unaweza ukachipuka tena. Isaya 14 mstari wa 7. Na machipukizi yake hayatakoma. Inawezekana machipukizi yako ni kama yamekoma, lakini niko usiku wa leo kukuambia unaenda kuchipuka. Walijua umekatwa. Sikiliza, aliyekuumba anakupenda. Anasema kwenye Isaya 43 mstari wa 25, mimi ni Mungu nifutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Usitishe. Kwa ajili yangu mimi Mungu nafuta dhambi zako, wala sitakumbuka dhambi zako tena. Wewe ndio unajikumbusha. Thamani ulionayo ni kubwa kuliko hizo dhambi ambazo shetani anakubiria nazo. Unasikia? Your value is greater than what you are doing, my dear. You are a child of God. Your value is so big, ni kubwa kuliko hivyo vitu adui anavyokuambia. Simama. Mimi ni nabii. Niache niingie kwenye ofisi.
Ofisi Mungu alionipa ndio hii. Haleluya. Hii ndio ofisi Mungu amenipa na natumika kama anavyotaka. Sio nabii feki, sio nabii wa mchongo. Nitaongea kile Mungu anataka niongee. Fungua moyo wako. Wewe jiconnect na Mungu, usijiconnect na mimi. Mama njoo hapa. Mimi sio wa hivyo. Sivutwagi na maneno. Ni roho ananituma. Nasema nachoambiwa, nasema na ambacho sina sina. Nikiangalia tu usoni hivi sina sina. Na sio lazima utabiriwe ndio huyu a a. Acha Mungu aseme nao anataka kusema nao. Endelea na muziki. Haleluya. Shika mkono wangu namna hii. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako vya thamani sana dadangu. I want to tell you today. Nilikuwa umekaa hapo nikaona kama crown. Yaani nikiwa nahubiri hapa, nikaona umevalishwa crown kama ya Malkia Esther. Lakini nakuona unaichezea hiyo crown. Yaani ulikuwa umeitoa alafu you don't see the value of your crown. Do you understand English? Yes. Unajua saa ingine kutabiri Kiingereza kuna mata zaidi. Kinashuka. Yes. You are not taking care of your crown. That is what I see. That's why you are suffering so, so much. God has given you a golden crown. But you are not serious about what God has given you. I am telling you. And God is telling me to tell you that He don't want to remove this crown. Because even in your family, you are carrying the crown for your generation. Even when I was preaching here, you are saying, God, I think I'm the one who is created to serve my family. You are speaking on yourself. Am I the one? How can I save my generation? Mungu anasema alikuchagua wewe for that generation. But you are destroying your own crown yourself. Now, it's not the first time. Hata Mungu amekuwa anakuambia. Kwanza, you are thinking so low. Unawaza mawazo ya chini sana. And you don't believe that God can use you to serve that family. And I'm here to tell you, God is going to give you ability. Fungua moyo wako, Mungu afanye kile anatamani kufanya na wewe. Mungu anakwenda kukupa nguvu mpya. Mungu anakwenda kukupa mwanzo mpya. Mungu anakwenda kufungua maisha yako. Mwambie Mungu, I need that crown again. Just tell him from your heart. From your heart. It's you and him. You are all that matter. Mwambie Mungu ni mimi na wewe. It's me and you. I just need that crown back to my life. I'm speaking very serious. It's so serious. There is a strange fire that is falling upon your life. Uko mna kama shemasi, watu waliokuja nao Moshi. There is a strange fire falling upon your life. Ripasikatara mama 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 mama. Repaseketere ma siadara baba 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 baba. Reposeketere ma sikayandara baba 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 baba. Reposika i Jesus. Unakwenda kurejesha ule utaji ambao adui ameupoteza ndani ya ubinti.